Bana, kupitia Akida OG leo pamoja na No More Jokes wamemtambulisha bana mwanafamilia mpya kabisa anayefahamika kama Mkaliwenu, na of course si mgeni sana machoni mwako. That's why tumeamua tukae naye chini kidogo tusikie anavyojisikia na mambo mengi pia kuhusiana na familia hii mpya ambayo imeamua kumpa fursa, kumpa visa ili kuweza kuonesha kile ambacho Watanzania wamekuwa kikipenda kwa muda mrefu na kuweza kukishuhudia pia na kufurahika nacho. Bro, mambo vipi?
Fresh kabisa bro, fresh kabisa.
Bana mzuka.
Mzuka kabisa boss.
Unajisikiaje kwanza kwa hili la leo, sababu tumeona umekuwa very very excited baada ya kuweza kufunuliwa pale bana na kutambulishwa rasmi. Ulijisikiaje?
Dai wana, it was more than excited. Yani kwa sababu yani it was surprise to me kikweli. Mi alinishangaza. Yani Rhino ni mtu ambaye mbele mshikaji wangu, ndugu yangu hivi na hivi, lakini pia meneja kunifuata tukaongea, lakini sikuweza kuja kwa sababu hakuniambia kama leo ndo rasmi naenda kutambulishwa. Sababu nilikuwa nimelala tu nyumbani home, nimetulia, nimelala sina hilo jana na jana nimekesha usiku, nimelala saa 11. Jamaa anakuja pale saa 5 hivi ananiamsha, "Oh, amka vipi oga mwanangu, twende." Twende wapi? Twende kuna issue muhimu. Basi nimevaa kwenda sehemu kwenye suti, nikajua nimevishwa suti bwana, kuvishwa suti kama hivi na kuja hapa aje kuta sura yangu. Nasema si mimi huyu, au sio mimi. Si mkali wenu. Ikawa ndio hivyo. So namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila kitu, everything coming in reason, kila kitu kinachokuja mbele yako ni sababu. So namshukuru Mwenyezi Mungu. I think mambo mazuri yatakuja kwa sababu Akida OG ni kampuni kubwa na Moise ni kampuni kubwa, hata watu ambao wanafanya kazi ni watu wakubwa. Mwenyezi Mungu anasaidia naamini. Yeah.
Unaamini kwamba kuna ama Watanzania watashuhudia mkali wenu mpya tofauti na yule ambaye tumemzoea baada ya kuwa mwanafamilia wa Akida OG?
Yeah, I believe, naamini. Kwa sababu gani naamini? Kwa sababu mimi mara kwanza nilivyotoka kwenye kampuni ya mara kwanza niliyoanza nayo Timamu, nazungumza tangu nitoke sasa hivi na zaidi ya miaka 3 nasimama mwenyewe. Yani sikuwahi kuwa na management. Kwa hiyo ugumu, uwepesi mimi ndo naujua. Wakati mwingine unakuwa una mood ya kushuti kitu fulani lakini vitu fulani vina miss. Mimi nilikuwa napenda kushuti vitu vikubwa na mawazo makubwa sana ya kufanya. Hata nilipokaa na management ya Akida OG nikamwambia mimi nikawapa tu idea zangu tofauti tofauti, akasema da bro wewe ni talented. Sema naweza kufanya vitu vikubwa hivi nikabadilisha soko la comedy, lakini kwa sababu nasema peke yangu niko moyo kila siku, bado kwa siku nitapata watu ambao watanisimamia, nitafanya vitu vizuri. Umeona bwana? Lakini leo hii siku kama leo tarehe 3 Mwenyezi Mungu kajalia nimesainiwa, basi na mimi yale malengo yangu na vile vitu ambavyo nilikuwa navihitaji I think vitafanyika na nitafanya vitu vingi. Yeah.
Kuna time waga una miss teammate wako yoyote yule ambaye unafanya naye back in the days?
Ya kiukweli nisiwe mwongo, mwaka wa kwanza au miezi kadhaa tangu nitoke niko na misi, lakini sasa hivi bro nishanizoea kwa sababu ukiangalia vitu vyangu navifanya, mara mchambuzi wa Insta watu wanapenda, so mpaka nishaanza kusahau kama niko na team before. Yeah. So nafanya mwenyewe na mimi sasa hivi timu ambayo nao hapa tukisimamiana vizuri, kwa sababu kuna watu wana mawazo mazuri nimewaona katika management ya sasa hivi, nitafanya vitu vizuri na watu wanasema da wewe ni zaidi ya kipaji, naamini.
Hivi top 10 ya wachekeshaji Bongo, mkali wenu anaweza kawa kwenye namba ngapi?
Top 10. Sijui namba ngapi, mimi sipendi sana kujulikana namba 1 au namba ngapi, lakini kwa Bongo naamini katika top 10 siwezi kukosa. Yaani hata iweje siwezi kukosa. Inawezekana hata namba 9 au namba 10 lakini naamini katika 10 basi sikosi. Hata kama nikiwa 9 au 10 kasoro lakini sikosi. Kosa, lakini kitu pekee ambacho naamini kila mtu ana ladha yake. Ukiangalia makomedian yote, Joti ana ladha yake, Mpoki ana ladha yake, Masanja ana ladha yake, Mkaliwenu ana ladha yake na wengine wana ladha yao. Kwa hiyo hivyo hivyo.
Na ni mchekeshaji gani ambaye lazima huwa umfuatilie na huwa unapenda unasema yes, mimi naangalia hapa kibongo bongo?
Kibongo kweli Joti mimi nampenda. Yaani Joti ni mtu ambaye niko real, yani hiyo nitasema kokote. Joti ni mtu ambaye namfuatilia kwa sababu anafanya vitu. Joti ukiangalia bro kwenye uigizaji anaigiza kweli, anaigiza kweli, unacheka, anabadilika. So Joti mimi naona ni the best kwa upande wangu na he is my role model for my side. Yes.
Sawa sawa, turudi hapo hapo bana. Moja kati ya session ambazo zimekupa umaarufu zaidi, sio kukupa umaarufu nowadays, yani imekuwa zaidi, ni ile ya uchambuzi. By the way, hivi unatumiaga muda gani kuandaa ile kitu?
Haya bwana, sasa ni kata kitu ambacho unatumia akili nyingi bro ni ile, kwa sababu ile wakati mwingine nikijifungia chumbani asubuhi mpaka jamaa anakuja kunigongea, "Oya vipi ndugu, mbona utoke naye mara asubuhi kuna vitu havifanya." Sasa nika maana ile mara nyingi naweza nikachambua asubuhi saa 2 mpaka saa 10. Yaani natafuta kwa sababu unaweza ukaangalia interview za wasanii, labda interview labda nusu saa imefanyika interview, kwa hiyo inabidi ukipata neno moja tu Inabidi uidownload ile. Ushasema sasa uidownload, ukisha download ukae nusu saa uiangalie tena yote mpaka ishe. Wana download nyingine. Kwa hiyo unatumia masaa mengi kuitafuta, alafu mwisho wa siku unaweza ukapata ukapost ukasikia sasa ndio nini hata uchekeshe. So inauma, ila ndio hivyo binadamu tulivyo. Lakini katika segment ambayo inanumiza kichwa, natumia muda mwingi kufanya, natumia akili nyingi sana ni ile. Kwa sababu hata sometimes hata makamera wangu wanaenda kunishoot, ushanisoma, wanakaa hawajui wangu tunashoot na sikilizeni. Wewe ni shoot. Kwa hiyo nizoea, anataka kamera twende unaenda kwa sababu hajui kitu gani. Kwa mpaka kwenye kuedit pale ninavyoelekeza nataka niedit hivi hivi na hivi, na da kweli. So ni segment ambayo inatumia muda mwingi sana, akili nyingi sana kiukweli.
Ushawahi kupandisha afu ukapata negativity yoyote kutoka kwa mtu ambaye umemzungumzia? Labda umemzungumzia mtu afu akarudi akaja akakuattack kwamba bana, umetengeneza kitu ambacho sijakipenda.
Ah, wengi wengi wengi, lakini anasema hivyo, lakini nikimuelewesha anasema da, wewe kweli mwanangu wewe una akili. Haya bwana fresh. Wengi mtu kama Menina, mtu wengi, mtu kama Bdozen, lakini yule anacheka Bdozen mpaka kama mshikaji wangu. Kwa hiyo ikitokea tukio mwenyewe ananiambia ah, hauchambui hilo. Kwa hiyo hata Menina alikadhalika anifundisha kama sio kama kitu kimoja. Unajua ili maisha yaendelee ni lazima ukifanya tukio mimi niishi kwa kupitia wewe. Yaani ni kweli kama leo hii unaangalia bila kampeni zisinge kuwepo, basi mtu kama Sholo Mwamba asingeweza kumchezesha Singeli, Magufuli angemchezeshia wapi? Si unaelewa? Singewezekana. Au leo tunaona watu wanapewa kofia, watu kofia ambayo katoa rais wanavaa wasanii. Kusinge kuwa na kampeni wasingeweza kuvaa, wasingeweza kushare kofia na mheshimiwa rais. Kwa hiyo kila kitu kinatokea kwa sababu. Kwa hiyo nikiwaelewesha kwa pointi zangu, wajikuta wanafurahia, na wengine kabisa tukio linatokea, mimi mkalioni nichambue. Yaani wanaomba wanavujisha video afu wanaomba nichambue. Ah, hivyo.
Sawa sawa. Hivi kuna karakta yote ambayo unaweza ukaigiza tofauti na uigizaji, yani uchekeshaji?
Mimi bro character nyingi, yaani mimi na character nyingi ambazo yaani nikifanya unasema ah, wewe mwanangu wewe jamani nini, nina character nyingi sana naweza nikafanya. Mimi naweza nikawa hata Miss Tanzania watu wakashangaa. Yaani naweza kufanya hivyo, sijui. Au unasemaje? Kwa hiyo na vitu na vitu vingi sana, lakini kitu ambacho iko mimi naimba sana sana, yaani nikisema naimba naimba sana. Lakini pia naandika sana nyimbo, naandika nyimbo sana. Mtu kama Rhino nyimbo zake nyingi sana kwa naandika kama kipindi kwa The Mafia, kwa The Mafia kile nimeandika sana nyingi sana, kama ile Passenger oh passenger.
Senja umeandika Mkaliwe?
Mimi ndio nimemwandikia na hawezi kubisha, umeona bwana. Nimeandikia, nimeandika Sheba, hata nyimbo iliyotoa Karo juzi Rhino hii nimeandika. Lakini sio hivyo tu, msanii kama Marioo, maana mimi naandika sana nyimbo za mapenzi ndio sana sana kuliko hata nyimbo nyingine. Mtu kama Marioo anashinda ghetto. Marioo ukiona akapotea basi mimi ndio nimempoteza. Yaani kama mimi na of course nilikuwa naandika sana nyingi, nimepoteza wasanii wengi kama Matonya, nilikuwa naandika nyimbo zangu za Violet zile. Yanasema hivyo. Hata vitu Saxi uona Dully Sykes sana nilikuwa naandika nyimbo zamani zenye ujumbe zile lea. So hata sababu ya kuja kusainiwa hapa No More Jokes na Kida OG kwa sababu leo nakasema mkali sasa wewe unafikiri mimi nimesainiwa huku wewe usipokupa na kwa nini mimi wale uje bana unanizidi kuniandikia nizidi kuwa star zaidi ni hiti. Sasa basi sasa ndio nimekuja kama hivyo. Hiyo.
Basi sawa, turudi hapo hapo kwenye mbali kabisa na sanaa yako ya uigizaji na uchekeshaji, una talent nyingine tofauti ama ujuzi mwingine tofauti?
Sana. Mimi kitu pekee ambacho watu wengi hawajui mimi ni mwalimu wa karate, martial arts sana karate. Yaani hiyo ni serious issue. Ndio maana mwili wangu unaona kama umekomaa lakini siingia hata gym ni karate. Lakini pia mimi ni mwanasarakasi. Mimi ni mwanasarakasi. Mwanasarakasi sana, umeona bwana. Lakini kimaisha kingine naimba, yani kuimba mimi naimba sana. Yani ukizungumzia kuimba naimba sana. Japokuwa vingine vipo, let's say kama ku dance ja dance muda mrefu kwa fanyaga hizo katika harakati za kutafuta maisha, sasa unajua. Lakini hivyo nilivyokutajia ni vitu ambavyo of course naviweza sana sana sana.
Haina noma, ambacho sijakuuliza na ungependa watu wakifahamu leo.
Wajue tu kitu ambacho wafahamu, wajue tu kama mimi sio mweusi, mimi hapa naigiza tu, mimi rangi yangu asili ni mweupe. Hicho ni kitu ambacho natamani sana Tanzania fahamu. Na naomba mjue mimi sio mweusi, yani ni ukweli thabiti ambao siwezi kuongopea watu. Mimi sio mweusi, hapa naigiza tu. Na iko siku mtaelewa kama mimi sio mweusi kwa nini. Mimi na laino nyingine ndani, mimi mweupe bro. Chingine nawapenda sana mashabiki. Chingine ambacho napenda kuambia watu waamini kwenye kesho. Yaani kesho ni bora kuliko leo. Iko, asanteni. Yeah.
Haina noma, thanks for your time.
Na maswali umeandikaje wangu?
Nena.